Alikuwa Nakuru jana, mkutano mzuri sana, watu walikuwa wamejitokeza kabisa. Kabla ya wamalize, wakaletewa goons, magari yao ikapigwa, watu wakapigwa na wakatawanywa. Hiyo ndio Kenya tunataka? Wewe Kasongo, ukiogopa siasa, rudi Sugoi, uachane na Kenya. Hatutaki siasa za furugu na hatutaki fujo. Kama unajua Wakenya wamekukataa, wewe ndio utahama, sio sisi. Wakenya hawatahama Kenya, na hatutaki umwagikaji wa damu. Wewe ulitajwa kama mhusika mauaji ya 2007 na ndio ukapelekwa mbali kule Hague. Kesi yako si ushahidi ulikosa, kesi yako tofauti na ya wale wengine. Yako ni washahidi, wengine wakafa, wengine wakahamishwa, wengine wakajificha. Wewe tu ndio unaweza eleza ni sababu gani. Na ujue ushahidi ukipatikana, wewe utarudi Hague. Lakini wa sasa tunakuambia wacha kutuletea wahuni kutoka Sudan. Ameleta wale watu wanaitwa RSF, wanajiita pia Janjaweed, wale wameua watu weusi. Wao wako na rangi ya Uarabu kidogo. Wanaua watu wanakaa kama sisi kule Darfur. Sasa vile umeleta wakora, tunajua una mipango ya ukora, na tumekuona ukianza kuleta watu ambao ni sapota wako kuleta furugu. Nairobi kila wakati watu wakienda maandamano kunaletwa wahuni wakiwa na rungu. Ndiwe kana ni mucionage ibana gatigwa subigwe factory. Mimi sijaona wakati mwingine polisi wakitembea na wahuni. Hii ni serikali ya kwanza ya wahuni kutembea pamoja na polisi. Wahuni kupiga watu, kuwaharibia mali, polisi wakiwa wamesimama na hawafanyi chochote. Mimi naomba mapolisi wetu, nyinyi ni ndugu zetu, mmetoka kwa manyumba zetu. Tafadhali kumbuka uliapa kutumikia Wakenya kulingana na sheria za Kenya na katiba yetu. Usiharibu nchi ukose mahali ya kwenda. Sisi sote tuanze kuwa wakimbizi. Sisi ndio tumekuwa tukiweka watu kama wakimbizi hapa. Hatutaki kuanza safari ya mahali hatuelewi. Tunawaomba tafadhali, hii nchi yako isimamie kwa njia nzuri. Vile polisi wengi Ol Kalou walisimama na wakakataa mambo ya uhuni. Hata wakati wa uchaguzi tunaomba wote polisi na wote maofisa wa security walinde Kenya. Sisi, na nikimalizia hiyo niseme, Ruto asiseme ni polisi. Si wewe ndio ulichukua Biblia ukasema utafuata katiba ya Kenya? Wewe ndio uko kwa kiti ya juu na wewe ndio mhusika kubwa. Kenya ikiharibika hakuna mwingine ataulizwa, ni wewe. Kwa hivyo usituambie polisi. Jana jana walisema, juzi juzi walisema wakiwa na Murkomen ati magunzi sasa watawaona. Magunzi wameona au ni upinzani na raia wameona? Sisi tunasema uongo yako tumechoka nayo. Uwajibike au uende nyumbani. Sio lazima umalize miaka 5. Sio lazima. Ukitaka kumaliza miaka 5, tuliza boli, tuliza nchi, tulia, tuendelee, watu wakuondoe, walete serikali ambayo itafuata sheria na kusimamia haki za watu. Rĩu ndĩtanarĩkia berũ kaũndũ.
Wagĩthomo eko wĩkũ Wagĩthomo, Wagĩthomo, Wakisomo, Wakisomo.
Eria maũndũ magũkũria uniform wena ũkĩihũrĩrio yona kana kwĩgĩthomo. Wĩra wa gĩthomo no nginya korwo nĩ mũritũ ũcinyitana ũritũ gĩtũmi wa mũcakũre nĩ mũrata wakwa mũno.
Ya.